Kwa mujibu wa takwimu ambazo zipo katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga zinabainisha kuwa mkoa huu una zaidi ya wazee 66,000 ambao ni jinsia ya kike na ya kiume. Mkuu wa mkoa huu Bi Christina Mndeme anakutana na wazee hawa, lengo likiwa ni kusikiliza kero na changamoto zao.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, bado kuna changamoto kadhaa katika utoaji wa huduma kwa wazee ambazo ni pamoja na wazee wameendelea kusumbuliwa na magonjwa mengi, baadhi ya vituo vya kutolea huduma za afya kukosa dawa, wakati mwingine za kuwahudumia wazee kutokana na magonjwa yanayowasumbua ambayo ni kama vile kisukari, shinikizo la damu, maumivu ya viungo na kadhalika. Kwa hiyo vituo vyetu vingi havina dawa za kutosheleza kuwapatia wazee wetu.
Baadhi ya wazee waliohudhuria katika mkutano huu wa mkuu wa mkoa wakaeleza mafanikio yaliyofikiwa katika awamu hii ya sita katika sekta ya afya, elimu na maji.
Na kweli sisi katika kuunda mabaraza tumekuwa wa pili. Kutokana na hali hiyo, wazee tufanye kazi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mtuelimishe, mikutano ya hadhara ifanyike, tutolewe hofu, tutolewe hofu. Hofu ikiondoka, hili jambo mimi naona litakuwa rahisi kumalizika.
Kwa upande wake mkuu wa mkoa wa Shinyanga Bi Christina Mndeme amesema kuwa swala la matibabu kwa wazee ni muhimu, hivyo atahakikisha analisimamia ili wazee waweze kupata matibabu kwa wakati, ikiwemo swala zima la upatikanaji wa madawa ya magonjwa muhimu ya wazee.
Ninyi wazee mmefanya kazi kubwa sana katika taifa letu hili la Tanzania. Sasa sisi ambaye leo tupo katika uongozi na baadaye tutaondoka, watakuja wengine watakalia viti hivi. Tuna kila sababu na wajibu wa kuwaheshimu, kuwatunza, kuwalinda na kuwapenda. Naomba sana muisaidie serikali yenu kukemea unyanyasaji wa kijinsia.
Mkoa huu miaka ya nyuma ulisifika kwa matukio ya mauaji ya wazee na vikongwe, mengi yakitajwa kusababishwa na imani za kishirikina, lakini kwa sasa matukio haya yamekoma na mengi yanayoripotiwa kwa sasa ni ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Kasisi Costa, Azam News, Shinyanga.
Azam TV, burudani kwa wote.